Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia idara yake ya elimu limetoa tathmini ya ufaulu kwa shule za kanisa katika matokeo ya kidato cha nne yaliyotolewa na Baraza la Mitihani nchini. Tathmini hiyo ya ufaulu kwa shule zinazomilikiwa na taasisi za Kanisa Katoliki nchini, ikiwemo shule zinazomilikiwa na majimbo Katoliki na mashirika mbalimbali ya kitawa ambayo yanafanya utume wake nchini. Tathmini hiyo imetolewa na mkuu wa idara hiyo Sister Joyce Mboya, ambaye alithibitisha ufaulu kupanda ikilinganishwa na matokeo ya mwaka jana.
Kwa jina naitwa Sister Joyce Mboya, ni mkuu wa idara ya elimu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninapenda nitoe tu kwa ufupi matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2022 kwa shule zetu za kanisa. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu shule zetu zimefanya vizuri. Tuna shule takribani shule 275 za sekondari, na kwa kweli shule zote zimejitahidi, wamefanya vizuri. Tuna shule zile ambazo bado zinaonekana kama matokeo yangepangwa kwenye 10 bora. Tuna shule kama St. Francis, tuna shule kama Kanosa, tuna shule kama Marian Boys, Precious Blood, Marian Girls, St. Augustine de Gaste, St. Joseph Science, Mazinde Juu, Maua Seminari na St. Joseph Millennium. Zote zinaonekana ziko kwenye shule zile 10 bora mpaka 20 bora ziko hapo. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba shule zetu bado zinaendelea kufanya vizuri. Lakini ni tunapotazama pia baada ya kufanya mchakato wa matokeo yetu kwa shule zetu za kanisa, tunaona kwamba shule zetu zimepata GPA ya kwanza na ya pili. Ni chache sana zimepata GPA ya tatu. Nyingi zina GPA ya kwanza na ya pili. Na vile vile shule nyingi zimeweza kutoa division 1 na 2. Chache sana zimepata 3 na 4. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu na tunaendelea kuwatia moyo wakuu wa shule zetu waendelee kuongeza juhudi, wasikate tamaa, pamoja na kwamba changamoto zipo nyingi, lakini tunaamini kwa juhudi zao na kwa hekima ambayo Mungu anawajalia wataendelea kusaidia wanafunzi wa Tanzania, watoto wa Tanzania, kuwapatia elimu bora na si bora elimu. Na tunawaendelea kuwaasa walimu wetu, wakuu wa shule, wahakikishe kwamba basi wanaendelea kusimamia swala zima la malezi na hasa ufundishaji wa dini shuleni ili taaluma iendane pia na nidhamu ya mwanafunzi. Tukiamini kwamba mtoto akisha kuwa na hofu ya Mungu, akiwa na nidhamu, basi na taaluma nayo inakuwa vizuri. Na naamini hivyo vyote ndivyo vilivyowezesha shule zetu kufikia hapa zilipo. Kwa kuangalia kwa mwaka jana na mwaka huu, naona ufaulu umeongezeka.
Baraza la Maaskofu kupitia idara yake ya elimu limekuwa linaratibu mipango na miongozo mbalimbali ya elimu kwa shule za Kanisa Katoliki nchini, hali ambayo inasababisha shule hizo chini ya Kanisa Katoliki kuwa na ufaulu mzuri unaoendana na maadili ya Kanisa Katoliki kwa wanafunzi wa shule hizo.